Goli moja la offside klabu bingwa ni hat-trick ufunge kombe la shirikisho barani Afrika. Goli moja la offside klabu bingwa ligi ya mabingwa barani Afrika ni hat-trick kombe la shirikisho barani Afrika. Miongoni mwa watu ambao wameninyima furaha kuondoka nao kwenye uwanja ni Musa Kamara. Kuna vitu vingine atakuwa aache bwana. Mimi sidhani kama kuna cha kuwapongeza. Labda kuwapongeza kwa sababu wamechukua alama tatu muhimu kwenye mchezo wa kwanza hatua ya makundi, sio tu hatua ya makundi, hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Rudia hapo, kombe la shirikisho barani Afrika. Wewe dakika 10 za mwisho pale watu walikuwa wanashika roho mkononi, Musa Kamara kaibeba timu nzima. Mimi sidhani kama kuna cha kuwapongeza. Labda kuwapongeza kwa sababu wamechukua alama tatu muhimu kwenye mchezo wa kwanza hatua ya makundi, sio tu hatua ya makundi, hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Rudia hapo, kombe la shirikisho barani Afrika.
Wameondoka na alama tatu lakini.
Ya kuondoka na alama tatu, unajua bwana, kuondoka na alama tatu kombe la shirikisho barani Afrika ni vitu vya kawaida. Hata Bravos walivyokuwa wameanza na walivyomaliza ni vitu viwili tofauti. Wewe mwenyewe ulikuwa unaniambia, "Hey, Simba wawe makini hapa, muda wote wanaweza wakasawazisha." Lakini mwisho wa siku wameweza kuchukua majamaa alama zote tatu muhimu. Acha wajinasifu, wajisifie, wajimalize kwa sababu mtani wao sisi Yanga jana tulizingua, lakini ukweli usiopingika, pengine mchezaji mmoja tu thamani yake wa El Hilal Omdurman unachukua kikosi kizima cha Bravos na kocha wao kwa ujumla, una terminate contract zao, unaenda kuanzisha timu yako. Kwa hiyo usifananishe Bravos na El Hilal Omdurman. Simba hata wanajua daraja la El Hilal ni kubwa vibaya mno kulikompea na Bravos. Bravos ni timu ya kawaida na Simba amepata alama tatu dhidi ya timu ya kawaida. Kwa hiyo ndugu yangu Ali Mzuri, mimi sina comment yoyote ya kuwasifia wa majamaa. Labda kama nyinyi mtawapongeza kwa kuchukua tatu muhimu kwenye kundi, sawa, lakini mimi kiuchezaji, kwa jinsi walivyokuwa wanacheza dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, sina cha kuwasifia zaidi tu ya Musa Kamara. Unajua bwana, miongoni mwa watu ambao wameninyima furaha kuondoka nao kwenye uwanja ni Musa Kamara. Kuna vitu vingine atakuwa aache bwana. Kuna saves nyingine atakuja ateguke nyonga. Mchezaji mwenyewe huyo huyo akifungwa mechi moja, kiongozi anashuka kule anamuita mara tatu mfululizo, anaanza kumwambia ameuza mechi. Alafu anasahau dakika mbili anaenda kusave vile. Atakuja ateguke kinyonga nini sijui nini kinaitwa nini? Kiuno nyonga, akose wa kumtibu. Si anamwona mwenzie yule alisajiliwa Jefferson, si Jefferson, si nani yule alitajwaga pre-season akaumia akaachwa huko huko Dubai. Kwa hiyo kuna moment nyingine anatakiwa kupaswa kujituma kiasi hicho, kwa sababu kuna nyakati anajituma na bado wanakuja wanamwambia anauza mechi na wanamuita mara tatu. Mi kila siku nakwambia no wonders kombe la shirikisho, kama timu yako haitafika finali, haitachukua kombe na kuja nalo Tanzania, hakuna jipya kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Ndio maana mimi nawashangaa wa jamaa. Nilikuwa namwambia mchambuzi pale, nilikuwa namwambia haya mashindano ni ya CAF, lakini hauwezi kuyafananisha na ligi ya mabingwa barani Afrika. Na mimi nakupa siri. Goli moja la offside klabu bingwa ni hat-trick ufunge kombe la shirikisho barani Afrika. Goli moja la offside klabu bingwa ligi ya mabingwa barani Afrika ni hat-trick kombe la shirikisho barani Afrika. Wewe ulikuwa unaona jana watu wanavyocheza zile nginja nginja. Leo ulikuwa unaona kabisa kama ligi kuu ya NBC tena ambayo ni timu ambazo za daraja la kati zinacheza. Kwangu mimi ni mashindano ambayo kama Simba hatafika finali, hatachukua medali za dhahabu na kombe, Yanga tushafanya kila kitu. Kwa sababu unaweza kumsifia huyo Musa Kamara amesave penalty, Djigui Diarra asha save penalty kwenye finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa wewe utasifia kitu gani? Yaani humu no wonders. Kama watacheza finali sawa na watachukua kombe. Ila kwenye hizi mechi nyingine sina cha kuwasifia kwa sababu ni kombe la wadhaifu, ni kombe la watu waliofeli. Wale Bravos nasikia ligi yao sio wako wa sita. Wale Marumo walifika mpaka nusu finali wakaenda kushuka daraja ligi kuu ya South Africa. Sasa utasema hayo mashindano, utasema hiyo futu. Hii ni kombe la hovyo, ndio maana mechi dume zilikuwa jana, mechi za kawaida kawaida zipo leo. Wanaongea sana kuhusu Yanga kufungwa, lakini tunawaambia tu ukweli. Yanga hii tumefungwa mara tatu mfululizo, lakini shughuli yetu wanaijua. Hata majamaa shughuli yetu wanaijua. Kwenye msimu huu ambao mnasema Yanga ina wazee, Yanga sio wachezaji wamechoka. Ndio msimu ambao mpaka sasa hizi tushawafunga mara mbili. Tumewafunga kwenye ngao, tumewafunga kwenye ligi kijiri kajiweka. Kwa hiyo mfamaji haishi kutapatapa, ndio maana wanafurahia anguko la Yanga. Wao wanaweza kuibiti quality ya Yanga. Wakiomba mechi na Yanga wanaweza kushinda. Kama huwezi kushinda dhidi ya Yanga, usicheke Yanga. Tabora kweli hatucheki na hakuna maumivu nimeyapata msimu huu. Jana wako watu wengi wa Yanga wameumia, wengine wamelia na kocha, wengine wamelia na Aziz Ki, wengine wamelia na Kibabage. Kuna watu wameenda mbali zaidi, wamelia mpaka na Engineer Hersi.
Mpaka kwa engineer ndio.
Sasa unaanza kufikiria huyu mtu amelia na wachezaji, amelia na kocha, amelia na uongozi. Alikata tiketi kuja uwanjani kufanya nini? Kwa sababu anakuambia engineer hakuna kitu. Anakuambia kocha mpya hajui, anakuambia Kibabage hakustahili sijui kucheza Yanga, Aziz Ki sijui kiwango kimeshuka. Ulikata tiketi ya nini kuja uwanjani? Kama ulikuwa unayajua yote na unaipenda hii Yanga, ungebaki kwenye burudani kwa wote huko Azam TV. Kwa hiyo kwangu mimi ni mashabiki wa hoya hoya. Na msimu huu ndugu yangu Ali Mzuri, utaona wale mashabiki bendera fata upepo, utaona wale mashabiki mandazi, utaona wale mashabiki ambao mimi napenda kuwaita vishandu. Haiwezekani timu ipoteza mara mbili tu mfululizo, mara tatu mfululizo unatoka tukana. Man City jana ameenda mechi ya 6 bila kupata ushindi. Mashabiki wanapongeza wachezaji wao. Mashabiki ukifuatilia kwenye Sky Sports kila anayohojiwa anakwambia tu kocha anapitia kipindi kigumu, timu yao inapitia kipindi kigumu. Anatokea shabiki mmoja huko Mbagala, tiketi ya 3000, anatukana timu nzima. Mimi nadhani wale mashabiki hawapaswi kuigwa. Tunaenda Ruangwa kwenye mchezo mgumu, najua Mgunda kwanza hataki kufungwa na Yanga na anatuchukulia Yanga kama mahasimu, na Mungu wako katika hali mbaya, anataka kufufukia kwa Yanga. Yanga sasa hizi ameshakuwa kama lango la jiji, kila mtu anataka kuingia. Lakini hiyo situation haitakubalika. Yanga hii haifungwi mara 4 mfululizo. Tulisema haifungwi mara 2 mfululizo tukafungwa ya 3. Lakini nakuhakikishia mimi binafsi kama Yanga atafungwa mara 4 mfululizo, itakuwa ndo mechi yangu ya mwisho kuja uwanjani kuisupport Yanga. Shabiki wa kweli ya lefti kwa kusema kwamba timu imekosa matokeo asije uwanjani. Lakini kwa Yanga hii, kwa wale wachezaji ambao tumewasajili, kwa yule kocha, benchi la ufundi zima, uongozi ulivyo, hatuwezi tukapoteza michezo minne mfululizo. Na kama itatokea tumepoteza na mchezo wa Namungo, sasa itabidi kikao kiitwe kizito, watu waondoke. Yanga hii sio ya kufungwa mara 4 mfululizo, watu wabaki wamerelax, wachezaji wabaki wamerelax. Yanga hii tushafukuza timu nzima na kukumbusha. 80 na ngapi sijui tushafukuza timu nzima, tukaanza upya. Sasa hatutakubali Yanga hii ifungwe mara 4 mfululizo. Mimi binafsi siko tayari kuona timu yangu inafungwa mara 4 mfululizo. Bado naendelea kuja uwanjani kuisupport. Hata wachezaji wa Yanga sasa hizi wakija uwanjani watakuja kwanza kutuaminisha mashabiki kabla ya kutafuta matokeo ya alama tatu muhimu. Kwa hiyo tegemea kuona mchezo mgumu. Inshallah tukutane pale Ruangwa mapema sana. Mimi kesho asubuhi tu tunaondoka Yanga influencer wote tunaenda kuweka mazingira vizuri. Kwa hiyo tukutane pale kuangalia mapambano ya pointi tatu. Hizi tatu ndugu yangu, hata ulipokuwa unakuja uwanjani ukaniambia Simba anacheza mashindano mepesi sana atapata alama tatu. Kwa hiyo hakuna surprise yoyote.
Mimi ndio nimekwambia.
Naweza nikamuuliza maswali.
Wewe ulikuwa unaniambia pale last ball umekuja tu kujisumbua.
Naweza nikamuuliza maswali.
Mpaka nikasema da, ndugu yangu ali mzuri, mbona kama sio kama anataka kuniua kiasi hicho.
Naweza nikamuuliza maswali Kevo.
Ni wa kuniambia kweli nakuja kuangalia kitu ambacho matokeo anayo. Mwisho wa siku ndugu yangu kweli haya Simba amechukua alama tatu, lakini pira lao umeliona la mashaka mashaka.
Kevo. Kevo.
Sikiza swali.
Kevo, kitu gani kinakufanya uamini kwamba kocha uliyemsajili ni kocha mzuri?
Kitu gani kina
Kufanya uamini kwamba kocha uliyemsajili ni kocha mzuri kuliko Gamondi.
kwenye mechi yake ya kwanza ya jana? Gamondi alivyokuwa na coach Yanga ni kama mbinu zilikuwa zimeisha. Hata hali mwenyewe ulikuwa shahidi, ulikuwa unaniambia da, Gamondi amekuaje? Mbinu zilikuwa zimeisha za kocha wetu, mwisho wa siku tukawa tunapoteza. Wachezaji walikuwa washamchukulia kawaida kawaida. Kwa hiyo mwisho wa siku anapokuja kocha mpya, yeye ni kocha ambaye ana viwango. Ndugu yangu, kwa nini makocha wa Tanzania hawafundishi South Africa?
Kwa nini Kevo? Kwa nini Kevo hutaki kuamini kwamba situation hizi zinatokea kwenye mpira? Na hutaki kuamini kwamba kwa nini unaamua kwamba unamtupia lawama ya coach kuliko hata wachezaji?
Nimemtupia lawama kocha nani? Mimi nimesema Gamondi
Gamondi. Unasema Gamondi ni kwamba ameishiwa mbinu.
alikuwa anaicoach kikawaida, alikuwa anaicoach kikawaida. Sijasema ameishiwa mbinu kabisa. Kwa sababu angeishiwa mbinu tungekuwa tumeshakosa ngao ya jamii, tungekuwa tushawafunga, tushafungwa na Simba. Gamondi sio kwamba ni kocha mbaya, ni kocha ambaye mbinu zilifika mwisho. Hata tunaona Carlo Ancelotti mbinu zilikuwa zinafika mwisho. Makocha wote duniani mbinu zinafika mwisho. Hata Ole Gunnar Solskjaer sio alivyokuwa ameanza na Man U. Kwa hiyo mwisho wa siku mbinu zimeisha, ikaamua tufanye reshuffle ya kumleta kocha mpya. Ramovic ni kocha ambaye mimi binafsi na matumaini naye makubwa vibaya mno, na atatuvusha katika hichi kipindi.
Kwa nini?